Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nastaghfiruhu wa nasta'inu bihi wa nastaghithu bihi wa nasta'inu bihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq wan nasir al-haqq bil haqq wal hadi lima ba'd. Tukiungia pale pale alipoishia mwenzangu mwalimu wetu Mwalimu Sefu, mshairi asema inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu fitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana jaluha lujjatan wattakhadhu saliha amali fiha sufuna. Asema inna lillahi ibadan futana, hakika Mwenyezi Mungu anawaja waerevu. Talaqu dunya wa khafu fitana, wameiacha dunia na wameogopa fitna. Maana ametumia neno talaka, kuacha. Tatliki ni kuacha mke. Sasa sema talaqu dunia, wameiacha dunia, manake hii dunia hii wameiweka katika nafasi ya mke mzuri anayependeza mwenye hadaa, wakaiwacha. Nadharu fiha, wameifikiri dunia. Falamma alimu annaha laysat lihayyin watana, walipoona kwamba hii dunia haikuwa kwa aliye hai ni mahali pa kuishi milele, jaluha lujja, waliifanya hii dunia kama ni mkondo tu wa maji, mkondo wa bahari wa kupita tu. Watakhadhu saliha amali fiha sufuna, watakhadhu saliha amali fiha sufuna, wakafanya amali njema katika hii dunia kuwa ni majahazi ya kuvukia katika huo mkondo. Mkondo manake ni bahari kule katikati kule, sehemu ambayo inapita meli huko na nini, anapaita mkondoni. Kwa sasa hii dunia, wale watu wenye akili wamepafanya kama vile ni ndani ya bahari kule katikati, mkondoni kule, ambako maji yake ni mengi, mawimbi yake ni makubwa, mna samaki mule wakali wenye nguvu, kina papa, nyangumi wamo humo, kiasi kwamba unaweza saa yoyote ukapigwa na wimbi, chombo kikapinduka kama chombo chako wasiwasi, kiasi kwamba pale kama ukijifanya kuogelea katika bahari ile, basi unaweza ukakutana na papa akakukata vipande viwili, au ukakutana na nyangumi akakumeza. Sasa kwa nini kuifananisha dunia na mkondo wa bahari? Kuna aujuhi nyingi, njia nyingi, yani sababu nyingi, sifa nyingi ambazo hizo hii dunia inazo na ni sawasawa na kule katikati ya bahari. Kwanza hapo twapita tu, hakuna atakayeishi milele. Ndio maana akasema nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyi watana jaluha lujja. Kwanza wamefikiria hii dunia nitaishi nayo mpaka wapi? Nina hakika kwamba huu umri wangu utaishia lini? Nitafikia uzee kweli? Na kama ni mzee nitasogeza miaka mingapi mbele? Hakuna mwenye uhakika wa hilo. Kwa ndipo pale aliposema kwamba hii dunia wameifanya kama mkondo tu wa maji wa kupita. Sasa twapita tu kama aliye baharini ambaye yuko safarini, Anaelekea nchi kavu, anaelekea katika mji ambao anaona utakuwa na amani kwake. Kwa kuwa saa yote tutakufa, ndio kama ni wasafiri. Ndio ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, kun fi dunya kaannaka gharibun au abiri sabili, kuwa wewe kaannaka gharibun, kuwa kana kwamba ni mgeni, au abiru sabili, au mwenye kuvuka njia, msafiri. Kama vile ni msafiri tu wapita, mfano unatoka zako Busi unakwenda zako Kondoa, hapa Kinyasi unapita tu, sio? Sidhani kama ikiwa ni hivyo unaweza ukateremka ndani ya gari alafu ukaamua usimame pale Kinyasi hapo barabarani wakati umetoka Busi unakwenda Kondoa, alafu usimame pale uanze kuingia katika mashamba ya watu, ukate miti uanze kujenga. Unaweza kufanya hivyo kweli? Au kama ndio mwenye shamba akakwambia basi bwana pumzika hapo chini ya kivuli, ukae pale tena uanze tena kutafuta mashamba ulime humu. Wewe ulikuwa unaenda Kondoa wewe, hapa ufanya nini? Hapa ni kwako, chini ya mti. Siku yoyote utakuja ondolewa na mwenye shamba. Ambaye sasa hapo ulipokaa napataka ondoka, nataka nilime sasa, naona nataka nijenge. Kwa ndio hiyo sasa hawa mabwana wakafanya dunia ni mkondo tu, lakini sasa mkondo ule, hii dunia ina kila aina ya matatizo. Humu mna sheitani anakulingania kwenye kutenda yaliyo haramu, yaliyo haramu ambayo ukiingilia ukayatenda, basi ujue pepo ya Mwenyezi Mungu huioni, utaishia motoni. Maanake safari yako ya kwenda akhera itakuwa ni ya hasara. Ni kama vile huyo humo mkondoni aliyejitosa ndani ya maji akaliwa na papa au akamezwa na nyangumi. Ndio wewe sasa ambaye uko hapa duniani, lakini mzinifu ni wewe, mnywa pombe ni wewe, msengenyaji ni wewe, kila aina ya matatizo unayo wewe. Wewe ni sawasawa na aliyejitumbukiza baharini kwenye maji mengi, alafu papa na nyangumi wakamshughulikia, wakamfanya kitoweo kama sio chakula. Kwa ndugu zangu, na wanasema bwana kwamba walipoufanya ule ulimwengu kwamba ni mkondo wa bahari ambao ndani yake kuna wanyama kama hao niliosema, lakini wanyama hao ni haya maasi, ni hizi starehe za ulimwengu. Maana starehe za ulimwengu zadanganya, zikakusahaulisha wewe kuitafuta akhera, ukajikuta unatafuta starehe za ulimwengu tu, na ukishazipata pia kila unayoipata wataka ya ziada. Leo sijui kama kuna mtu mtajiri huyo ametosheka na hela, mshai kumwona? Kwa bwana, kuna jamaa mmoja asema yeye ana hela sana, yeye bwana hataki tena hela, hata ukimpa bure apokei, achilia mbali kuwa ana biashara za kuongeza, ukimpa bure apokei. Yupo huyo? Basi kila anayezipata zile hela, kila ukizipata basi wahitaji nyingi zaidi, na ndio wabuni biashara nyingi zaidi za kukuingizia, na ndio waweka vichuma vitega uchumi, utajenga majumba ambayo utayakodisha majumba hayo, tena utakwenda kutafuta majumba hata nje za nchi huko Uarabuni na Uingereza, wapi huko kote huko utakwenda kutafuta vitega uchumi, utajiri wako upanuke zaidi. Kwa ndio wale papa wale wamule baharini, katika ule mkondo wa bahari. Bwana yule asema watakhadhu salihal amali fiha sufuna, wakafanya amali njema katika ule mkondo ndio majahazi. Hapa duniani kitakachotuvusha sisi mpaka tufike akhera katika hali iliyo nzuri ni kufanya tu amali njema. Tukiwa na amali njema basi tumepona, lakini kama hatuna amali njema tumeangamia. Tumcheni Mwenyezi Mungu, tuswalini, tufungeni, tufanyeni ibada hizi na zile, tutoeni sadaka, tukivuna katika mavuno yetu tutoeni zaka. Watu wenye mifugo mingi watoe zaka pia vile vile, ng'ombe, kwa una ng'ombe kuanzia 30 utoe zaka, una mbuzi kondoo kuanzia 40 utoe zaka. Walimu wapo hawa wataweza kukuelekeza kwamba Ukiwa na ng'ombe wangapi utoe nini, ukiwa na mbuzi wangapi utoe nini. Wapo walimu wetu walilahi alhamdu. Kwa ndugu zangu, tumwombeni Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni wenye kuifanya hii dunia kuwa ni mapito, tusifanye kwamba ndio tumefika. Walkamalu lillahi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.